Sasa nyinyi venye mmekaa hivi pamoja, mmegrow pamoja hivi,
Mhm.
Yeah.
Yes.
mtaolewa different ama mtaolewa na mwanaume mmoja?
Tulijaribu.
Kuna siku tulijaribu kudate moja, lakini budget ikakuwa juu sana.
Eh.
Eh,
Akasema
Angewaweza
angeweza.
akashindwa. Alikuwa yeah.
mmoja
Eh,
Lakini
alishindwa kwa manage.
kabisa.
alisema tunakula sana.
Mnakula sana? Hapana. Huyo jamaa aliwakatia nyinyi wote watatu.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mlikuwa mkimtembelea mnaenda wote pamoja?
Hapana.
Haikufika hapo, tuliona hiyo budget imemshinda.
Oh, kwa hivyo
Eh, tulijaribu tu.
Ah, tulitembea siku moja.
hata katiba hakusoma.
Haikukaa.
Bado.
Bado.
Kuna time mlikuwa actors.
Yes.
Yes.
Mlikuwa mna huyu anatokea mnashua mtu.
Yeah.
Eh?
Huyu ndiye alikuwa.
Hizo prank zinaenda wapi?
Ah, zitarudi.
Yeah, mafans by the way wanaulizia sana.
Mbona msirudi kwa industry sababu hiyo itakula saa hii?
Yeah.
Eh?
Eh.
Mfaa mrudi.
Yeah,
Yeah, so tunafanya bidii na tutawarudishia both pranks and
pranks.
And music.
music. So I expect anything from our platform. We expect all entertainment.
Eh. Unajua?
Na song ambayo tunasema maombi, especially right now tunaelekea elections, we need to pray for our country.
Maombi.
Eh.
Lazima watu waombeane for peace and we are ready to spread peace.
Mm. Tupatie, tupatie.
Tuimbe kwa sauti.
Ya maombi tuimbe kidogo alafu tuweke hapa. So inasema, niko mbele zako Baba, naomba unisikie, nipe nguvu za kuomba. Ah, niko mbele zako Baba.
Ama dem mazee wameniambia wao bado ni mavajo na wanategea wanachini mpaka ile siku wataolewa.
Yeah.
Yes, leo hii niko na wasanii ambao huwezi jua yupi ni yupi, nani ni nani, wote wanafanana, wanaitwa triplets.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Dada watatu waliozaliwa siku moja, kutoka kwa tumbo ndio ilikuwa masaa different. Eh, kuna ule alitangulia kutoka, mwingine akafuata, mwingine akafuata. Na nimesikia huyu ndiye alitangulia, akafuatwa na huyu na huyu ndio wa mwisho.
Yeah. Mm.
Ah, ah. Huyu ndiye Huyu.
Nani alitangulia?
Mimi hapa Kate.
Kate.
Wewe ndio ulitangulia?
Yeah.
Mm.
Nani akafuata?
Mimi.
Wewe ukafuata?
Yeah.
Alafu huyu ndiye akafunga.
Yeah.
Mm.
Na huyu ndio spokesperson.
Kate.
Huyu ndiye talkative.
Nani ndio talkative?
Kate.
Kate.
Kwa sababu yeye ndiye anaongea sana, yeye ndio alitoka wa kwanza.
First. Yeah.
Lakini unajua siri ni mama anajua.
Yeah?
Yeah.
Mm.
So, siri ni gani? Eh, wakati mlikuwa kwa tumbo mlikuwa mnapigana?
Kidogo tu.
Eh, unajua?
Kwa tumbo.
Na imagine mkiwa kwa tumbo mlikuwa mnasumbuana mbaya.
Kwa tumbo. Mm.
Eh? Huyu anagonga huyu, anagonga huyu.
Mm.
Lakini ni kama chakula mlibalance. So, ni wasanii.
Yes.
Yeah.
Ni wasanii wa gospel na leo hii wamenitembelea niwapatie platform wajiongee na pia watafute manager.
Yeah.
Manager kwa sababu muziki yao sasa wanataka kwenda international.
Yes.
Eh, wanafanya ngoma za gospel. Ni gospel.
Yes. Yeah, gospel.
Yes. Yeah.
So hebu unajua kuna watu wanauliza ni kuimba, you are singers, rappers ama nini?
Mm.
Si tunaweza fanya zote. We
We
Hebu tuambie,
can sing,
can sing, we can rap.
introduce, introduce.
we can rap.
Eh?
So kuna song ambayo tunasema maombi, especially right now tunaelekea elections, we need to pray for our country.
Maombi.
Eh.
Lazima watu waombeane for peace and we are ready to spread peace.
Mm.
Yes.
Yeah, so kuna song inaenda hivi, tunaweza guzia kidogo
Mm. Mm. Hebu tupatie, tupatie.
Tuimbe kwa sauti.
ya maombi, tuimbe kidogo alafu tuweke hapa. So inasema, niko mbele zako Baba, naomba unisikie, nipe nguvu za kuomba. Ah, niko mbele zako Baba, naomba unisikie, nipe nguvu za kuomba. Ah, nguvu za kuomba. Ah.
Ehe, hiyo ni noma. Hebu niulize swali tu.
Ndio hiyo.
Mhm.
Eh, kwa sababu unajua kuna watu wataniuliza.
Yes.
Eh.
Nasikia ndio hiyo.
Oh, ndio hii.
Yes.
Ah, hii naona iko na beat yenyewe ni mzuka na vocal yenyewe iko fiti.
Siwezi bila wewe, ninakiri kwa kinywa changu, wewe ndiye jana.
Hii audio mtaswali yenye mtu ataniuliza.
Yeah, tuulize.
Vile mko hivi.
Mm.
Nikikatia huyu, kesho nikutane na huyu, nifikirie ni huyu.
Mm. Mhm. Hiyo.
Hamjaipata hiyo story, mtu anakuja anataka kukuaga anakwambia ni aje baby.
Confusion. Hey, mara mingi sana.
Tumeconfuse mara mingi sana.
Eh?
Mm.
Mara mob sana.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Kwa zinaweza kukatia huyu, kesho nipatane na huyu ama huyu.
Mm. Mhm.
Yeah.
Alafu nikuwe nimeconfuse, niko confused.
Kabisa.
Mm?
Yeah.
Mm.
Mpaka sasa nashindwa nakwambia ni aje, jana ulifika mapema ama ulichelewa?
Alafu unashtuka tulikuwa na yeye wapi?
Yeah.
Yeah, it happens.
It happens.
Eh, ama mnatembeanga pamoja?
It happens. Sana sana huwa tuna confuse watu sana. Hata sometimes tunafikiria the same.
Mnafikiria the same?
Sometimes, yeah.
So huyu akikatiwa ile anajibu ndio huyu anafikiria.
Yeah,
Sometimes.
Sasa nyinyi venye mmekaa hivi pamoja, mmegrow pamoja hivi.
Yes.
Mtaolewa different ama mtaolewa na mwanaume mmoja?
Kuna siku tulijaribu kudate moja, lakini budget ikakuwa juu sana.
Eh.
Angeweza.
Angeweza.
Akashindwa. Alikuwa anaitwa Comrades
Trevor.
Mmoja alishindwa kwa manage.
Yeah. Kabisa.
Eh, alisema tunakula sana.
Mnakula sana? Hapana.
Sema tunakula sana, hiyo budget ikakuwa juu sana.
Kwa sababu sasa mtaseparate aje venye nyinyi wote mmegrow pamoja, mzaliwa pamoja, mpaka wale maGen Z wanashangaa, eh, wote ni identical, kila kitu ni the same.
Yeah.
Hmm? Eh, nani alikuwa anakula sana?
Iva. Iva.
Si mimi.
So, kwa hivyo wacha mimi ile kitu naomba ni kwamba mpeane namba yenu, ule anaweza taka kuwa manager. Unajua kuna watu huku nje wanaweza taka kuwa support na pia nitaongea na Clemo. Aweza kuwa producer ngoma moja pale kali. Tabonga na yeye nimwambia wa support, akikubali nitawapea jibu.
Okay.
Ili aweze kuwarekodia moja ingie mjini. But in the meantime, namba ya simu na vile watu wanaweza wa reach out na kuwa follow on YouTube na pia manager ambaye anaweza wa support kuwatafutia events, kuwasaidia vile mnaweza pata finances za kurekodi, kwenda studio. Peana namba ya simu.
Yeah, so for management tutapeana nini? Our number 0724 639 985.
0724 639 985.
Yeah, ama hii
Ama 0728 90 90 02.
Hizo namba mbili.
Yes.
Aha.
Na kwa mtandao ni Comrades Triplets.
Comrades Triplets. Comrades Triplets.
Comrades Triplets.
On TikTok, yeah.
Yes, thank you so much pia kwa wale mafans wote wanatusupport. YouTube tuko almost 200K subscribers.
K subscribers. Yeah.
Na pia TikTok tunaelekea hapo.
So niulize swali tu ya ujinga.
Almost 500.
Huyu jamaa aliwakatia nyinyi wote watatu. Eh?
Yeah.
Mlikuwa mkimtembelea mnaenda wote pamoja?
Hapana.
Haikufika hapo, tuliona hiyo budget imemshinda.
Oh, kwa hivyo Kwa hivyo
Eh, tulijaribu.
Ah, tulitembea siku moja.
Katiba hakusoma.
Bado.
Tumalizie hapo. Eh, anyway, ama dem mazee wameniambia wao bado ni mavajo na wanategea wanachini mpaka ile siku wataolewa.
Harusi.
Eh, harusi.
Kabisa, harusi ya siku moja.
Eh, ya siku moja.
Yes.
Na mtu mmoja.
Yeah.
Ah, ah, different.
Different.
Italingana, italingana.
Oh, huyu akatiwe, huyu akatiwe, akatiwe, alafu mfanye harusi ya siku moja.
Yeah.
Eh, mimi ndio patron wa warembo. Kuna time mlikuwa actors. Mlikuwa mna huyu anatokea mnashua mtu.
Yeah.
Eh? Hizo prank zinaenda wapi?
Yeah, mafans by the way wanaulizia sana.
Mbona msirudi kwa industry sababu hiyo itakula saa hii? Eh?
Eh.
Mfaa mrudi.
Yeah, so tutafanya bidii na tutawarudishia both pranks and music.
Pranks.
Music.
So I expect anything from our platform. We expect all entertainment.
Unajua saa hii Tao tuna support kama serikali tuna support creative creators.
Yeah. Yes.
Mnaweza kuja Tao mkifanya hiyo, huyu anavaa different, huyu different, huyu different.
Yes. Yes.
Mnatokea mmoja anatokea mtu anakuja maybe anasema ameibiwa. Alafu akienda kwa mbele anapata mwingine amevaa different, anamwambia ameibiwa. Tena akienda mbele anapata mwingine amevaa different, anamwambia ameibiwa. Alafu mtu anashindwa kwani ni nini? Eh?
Yeah.
Leo nimeonekaniwa ama nimepatikana?
Nimepatikana.
Anyway, all the best.
Yes.
Me wish you all the best. Najua nyota yenu itang'aa.
Thank you. Yes.
Umetoka mbali kuanzia Githurai, sasa mko
Car
Car wash.
Car wash hapo Kasa.
Yeah.
Next mtakuwa Kilimani.
Amen.
Eh, mkiishi huko yani.
Amen. Yeah.
Eh, kama mmeomoka.
Yeah.
Na mkiomoka msinisahau.
Hatuwezi kusahau.
Eh, sasa all the best.
Thank you.
Thank you guys.
Thank you.
Bye.
Yeah. Na ile ni